Es Salaam, Victoria Robert, Channel 10.
Watangazaji wa Radio Magic FM inayomilikiwa na Africa Media Group Limited ambao pia ni wamiliki wa kituo cha Channel 10 wamejitokeza katika viwanja vya Manzese kujumuika na mashabiki wao na kubadilishana mawazo huku wakitoa zawadi mbalimbali kwa mashabiki wao. Ifuatayo ni taarifa kamili.
Wakizungumza na Channel 10, mtangazaji wa Magic FM Mwanahamisi Bashiri Mwenda almaarufu kama Mishi B amesema wameamua kujumuika na mashabiki wao ili kuwa nao karibu na kuendelea kujenga mahusiano mazuri na kuwapa burudani. Aidha, Mwenda amesema zoezi hilo ni endelevu ambapo watakuwa wanazunguka kila kona ya jiji la Dar es Salaam kujumuika na mashabiki wao.
Tumeona ni vizuri kwamba sasa imefika wakati wa sisi kutoka kuja sasa kujichanganya na wasikilizaji wetu, mashabiki wetu ambao nadhani mbali kutusikia tu kwenye redio wanakuwa wanatamani na wenyewe kukaa na sisi kubadilishana mawazo na wao. Tunapowafuata wanakuwa wamefarijika sana. Kama leo ambapo tumekuja hapa, unaona jinsi gani ambavyo watu wanawahitaji kuwaona. Mnatangaza mkiwa nao macho kwa macho, wanawaona, wanauliza maswali, kuna vitu wanataka kujua, wanataka kujifunza. Kwa hiyo inakuwa inapendeza zaidi. Na ni kwamba tumeanza, sio kwamba ni leo mwisho hapa, yani ni endelevu.
FM Noni ni meneja ya promotion kutoka Mihan Gas ambao ndio wadhamini wa kipindi hicho cha Busati cha Magic FM. Ameiomba jamii kujitokeza kuchangamkia majiko ya gesi ambayo yanauzwa na kampuni hiyo ya Mihan Gas.
Kuja hapa leo kuweza kuonana na wananchi wetu, tuweze kuwaelezea nini tunafanya, waweze kuitambua bidhaa yetu, kwa sababu ukiangalia sisi ni kampuni ambayo tumesambaa nchi nzima, tuna kila sehemu tuna bidhaa na huduma zetu zipo na tunatoa huduma nzuri. Sasa tunajitahidi kufikia katika kila local area, sehemu ambazo watu wa hali ya chini wapo, tukawaelimisha, tukawapa kujua faida za gesi na matumizi yake, na pia kuwatoa uoga wale ambao wana wasiwasi kuhusu mara gesi inalipuka, mara gesi iko hivi.
Sangu Joseph, Channel 10, Dar es Salaam.
Na mtazamaji, tupate mapumziko mafupi, tukirejea tutaendelea na taarifa ya habari.